Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakutakia usiku mwema, najua saizi watu wengi wanakuwa ndo wanajiandaa kwenda kulala, lakini nataka ni share na wewe neno moja tu usiku wa leo. Kabla hujaenda kulala, nataka nishirikishe na wewe neno moja kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44. Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Nataka nishirikishe na wewe nguvu ya kusikia neno la Mungu. The power, nguvu iliyopo katika kusikia neno la Mungu. Amen. Kuna nguvu ambayo nguvu ya Mungu ambayo inapenya ndani ya maisha ya mtu kupitia neno la Mungu. Ukisoma vizuri Biblia inaelezea nguvu iliyopo katika neno, na inaelezea neno la Mungu linafananishwa na nini, na kama upanga wao wote ukatao kuwili. Inaelezea neno la Mungu ni kama nyundo. Neno la Mungu imeelezea nguvu ya neno la Mungu. Lakini tunataka tuangalie neno la Mungu, mtu anapolisikia ni kitu gani cha kimungu kinafanyika. Kwamba watu wengi tumekuwa tuna kiu ya kusema tunatamani kutembea na Roho Mtakatifu, tunatamani kuwa katika nguvu za Roho Mtakatifu, na unakuta kuna vitu vingi vinajieleza pale kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtaanza kutabiri, mtaanza kusema maneno ya ukuu wa Mungu hata miisho ya dunia. Lakini huyu Roho Mtakatifu tunampataje? Moja ya namna ya kumpata Roho Mtakatifu ni kwa kulisikiliza neno. Amen. Unapolisikiliza neno, nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwako. Tumeona hapa, tutaka kusoma story nzuri, story yote hii, kasome kitabu chote cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10. Utakuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 Petro alivyokuwa akiongea. Sasa tunakuja hapa kwenye ile mstari wa 44 kwamba alipokuwa akiongea nguvu za Mungu zilishuka, kwa sababu tunapomwongelea Roho Mtakatifu tunaongelea nguvu za Mungu na uweza wake. Nguvu za Mungu zikashuka, Roho Mtakatifu akashuka kwa wote waliosikia. Wewe unayenisikiliza saa hizi, ipo nguvu ya Mungu inayoshuka ndani ya maisha yako. Upo uwezo wa Mungu unaoshuka ndani yako kwa sababu tu umepata muda wa kunisikiliza. Umepata kusikiliza neno la Mungu. Hiyo nguvu inayotokana na hili neno unalolisikia lazima ije ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu lazima adhihirike kwako kutokana na ile hali ya kutegesha sikio lako na kusikia. Haleluya. Na ndio maana wote waliolisikia lile neno, nguvu ya Mungu iliwashukia. Walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi sijui unapoendaga kanisani kwako ni namna gani una concentrate kusikiliza neno. Sijajua wewe unapenda kusikia vitu vingapi au unapenda kusikiliza vitu vya namna gani siku nzima ya siku yako ya leo. Umesikiliza vitu gani? Kuna mwingine anapenda kusikiliza labda Bongo Flava, mwingine atapenda kusikiliza sijui nini, mwingine atapenda kusikiliza hiki. Lakini kwa wale wanaosikiliza neno la Mungu, kuna nguvu za Mungu zinaingia ndani ya maisha yao na kuleta mabadiliko. Biblia imeeleza wazi kabisa kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini pia Biblia hii hii inasema katika shida nitalituma neno lije likutoe katika maangamizi, lije likutoe katika ile shida. Hulituma neno, Mungu hulituma neno ndani ya maisha yako, lije likutoe katika ile maangamizi. Let's say unaumwa saa hizi, haijalishi uko katika situation gani, Mungu atalituma neno. Atalituma neno, aidha utalisoma kwenye Biblia ama atatumia mtumishi wake, ataachilia neno litakaloachilia uponyaji ndani ya maisha yako.
Haijalishi unapitia situation gani. Kuna wengine wanapitia hali ya ukiwa, hali ya upweke, unajiona ni mpweke, unaona kama dunia haifai. Wengine wanatamani hata kufa, mwingine anaona bora nijinyonge kwa sababu ya situation unayoipitia. Unaona kama ni hali imekuwa ngumu kuliko vile ambavyo unaweza ukaibeba ile situation. Lakini jioni ya leo Mungu analituma neno ndani ya maisha yako, anakuambia kwa kupigwa kwako ulipata kupona. Anakuambia furaha ya moyo wako iinuke tena. Biblia inasema amani itoayo Mungu si kama amani itoayo ulimwengu. Yamkini walimwengu wamekukatisha tamaa, yamkini walimwengu kila sehemu ukienda disappointment zimekuwa nyingi za hao walimwengu, lakini I'm telling you, Mungu analituma neno. Analituma neno usiku wa leo likung'oe katika hayo maangamizi yako, likung'oe katika hiyo hali ya upweke ulionayo, likung'oe katika hali ya machungu ulionayo. Umebeba uchungu kwa muda mrefu. Mungu analituma neno liharibu ile hali ya uchungu ndani yako, halafu anaachilia furaha. Maanake neno la Mungu linapoingia ndani ya maisha ya mtu linaleta joy, linaleta furaha, linaleta kicheko. Kwa hiyo huwa una uhakika ya kwamba Mungu utakapotega sikio lako na kusikia kutoka kwa Mungu, Mungu anaachilia nguvu zije kwako. Kutokana na lile neno unalolisikia, Mungu anaachilia uweza uje kwako. You will never be the same. Wewe hauwezi ukawa wa kawaida na yule ambaye hajasikia neno jioni ya leo. Hauwezi ukawa wa kawaida na yule mtu ambaye saizi yuko hoi amelala na koroma. Hauwezi ukawa sawa. Wewe ni mtu mwingine, unapokea neno la Mungu, unalisikia neno la Mungu. Changamkia kusikia sana. Biblia inasema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu katika maarifa yote. Kwa sababu unapolisikia neno la Mungu, maarifa ya kimungu yanaingia kwako. Hauwi wa kawaida. Ukitaka kuona hekima ya mtu, angalia amejaza nini ndani yake. Na ndio maana Biblia inasema mtu humtoka kile kitu kilichoujaza moyo wake. Ukijaza neno la Mungu ndani ya maisha yako, unakuwa ni mtu wa maarifa, unakuwa ni mtu wa problem solver, unakuwa ni mtu wa kutatua matatizo ya watu, kwa sababu ndani yako neno la Mungu limejaa. Haleluya! Penda kusikiliza neno la Mungu, penda kusikia neno la Mungu. Nitaka tu nikuonyeshe kwa kifupi, yule anayelisikiliza neno la Mungu anapokea nini. Yamkini ulikuwa unapita unakutana na watu wakiwa live wengi. Kuna wengine wanaongea hiki, wengine wanaongea hiki. Yamkini ulishawahi pita ukaona mtu anaongea neno la Mungu ukasema ngoja, ukaendelea kuscroll. Lakini hujui kama ungetulia pale, ungasikiliza, ukategesha sikio lako, ungepokea nini cha kimungu. Kwa hiyo tupende kusikia neno la Mungu, kwa sababu Mungu aliachilia nguvu kwa wote waliokuwa wakimsikiliza Petro, waliosikia kila ambao neno la Mungu lilisikika ndani ya sikio lake, Roho Mtakatifu aliingia akamjaza yule mtu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Na ni ombi langu ya kwamba uwe na usiku mwema, uwe na usiku wenye baraka, na kutamkia baraka kwa jina la Yesu. Pokea rehema na neema kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Natamka ushindi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Ninaitabiria siku yako ya leo na ya kesho kuwa ni siku za baraka sana kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonyanyuka katika hukumu juu yako utahukumiwa kuwa mkosa. Ule ulimi utakaonyanyuka kazini kwako kukuhukumu wewe kwamba umekosa, wenyewe ndio utahukumiwa kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Kila silaha ambayo mapepo yatanyanyua juu yako usiku wa leo, hiyo silaha ya hayo mapepo hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza na mapepo yatakayotaka kunyanyuka kukupiga hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia utaishi, hutakufa. Hutakufa, utaishi uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Natabiri mafanikio yako, ninaitabiria siku yako ya kesho ikawe na mafanikio kwa jina la Yesu. Bwana akakukutanishe na watu waliozibeba baraka zako kwa jina la Yesu. Bwana akakukutanishe na miujiza yako siku ya kesho kwa jina la Yesu. Ukawe kichwa na si mkia kwa jina la Yesu. Ukapate furaha na amani kwa jina la Yesu. Ukatembea katika kibali cha Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Ukapende kusikia, kwa sababu jinsi utakapozidi kusikia neno la Mungu ndivyo ambavyo Roho Bwana ataendelea kujaa ndani yako na kukuhudumia. Pokea baraka za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Nenda kinyume na nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka ushindi juu yako kwa jina la Yesu, nikilaani kila uharibifu wa nguvu za giza dhidi ya maisha yako. Umeonewa vya kutosha, umehangaika vya kutosha, lakini leo nakutamkia baraka. Nazitamka hizo baraka ziambatane na wewe. Ninatamka moto wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nawe. Ninatamka ukawe kichwa na si mkia katika kila jambo unalolifanya. Ninaitamkia biashara yako kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninatamka amani ya moyo wako kuongezeka sana. Ile hali ya upweke, ile hali ya ukiwa, ile hali ya kuona maumivu, ninaitamkia kwa jina la Yesu ikuachie sasa. Ninaitamkia kwa jina la Yesu ile hali ya kushindwa iondoke ndani ya maisha yako leo kwa jina la Yesu. Yale mambo uliyoyafanya yakashindikana kwa jina la Yesu yakafanikiwe. Ninakutamkia baraka, ninakutamkia neema, ninakutamkia ushindi dhidi ya maisha yako katika jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Utaota ndoto zenye maono kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana atakuelekeza mambo makubwa kupitia ndoto. Hautalala na kuota mambo ya ajabu ajabu. Bwana atapitisha ndoto zilizobeba ujumbe dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana atasema na wewe kwa namna isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu hapo hapo ulipo, kwa kuwa umesikia na umetega sikio kusikiliza. Pokea kwa jina la Yesu Kristo nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaamuru ule ugonjwa ukuachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru hizo shida na matatizo ya kuachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru ile hali ya hofu ya mauti kuachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila uvamizi wa nguvu za giza ukuachie kwa jina la Yesu. Ninatamka uhuru, ninautamka uhuru kwako. Ukawe huru mpendwa kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu. Ninakutangazia uhuru na kutangazia uhuru wa ndani. Ninakutangazia uhuru, uhuru wa ndani. Kila vilivyokufa ndani yako vikafufuke. Kila mawazo ya kimungu yaliyokufa ndani yako yakafufuliwe sasa kwa jina la Yesu. Yakafufuliwe sasa kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Ukabarikiwe uingiapo na utokapo katika jina la Yesu Kristo. Thank you. I wish you usiku mwema na neema ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.